Wakazi wa Mtwapa eneo la Mtepeni walifanya maandamano kutetea ardhi yao kwa lalama kuwa wanahangaishwa na maafisa wa polisi. Wakazi hawa wakielezea wanavyoishi kwa hofu na wasiwasi wa kufukuzwa kutoka kwenye ardhi hiyo ambayo wanadai kuwa wameishi kwa miaka mingi sana na ni ardhi walioachiwa na mababu zao.
Tumeishi miaka yote tunakaa hapa, tunasaidika na watoto wetu, maana tumezaliwa hapa, tumezaa hapa, tunakaa hapa mpaka miaka yote tunaishi. Lakini kufikia saa hii, juzi tulikujavamiwa tukabandiwa, tukakujavamiwa tena mara ya pili tukavunjiwa, tukavamiwa tena siku ya leo tumevamiwa tukavunjiwa.
Tunaishi kwa wasiwasi kwa muda mrefu mpaka sasa hii tumevunjiwa juzi, tumevunjiwa tena leo, na hatujui itakuwaje.
Wakazi hawa wakidai kuwa mbunge wa Kilifi Kusini Ken Chonga na mshiriki wake Victor Katana kwa ushirikiano na maafisa wa polisi na mabwenyenye wanaomezea mate ardhi hiyo wamekuwa wakiwanyanyasa kwa muda mrefu sasa.
Swala hili limetumika na viongozi wetu ambao tumewachagua wakiwa wamekuwa ni walafi, ambao hao wanashirikiana kutunyanyasa sisi, kwa sababu Kenya kutoka tupate uhuru mpaka saa hii title deed zilipeanwa mwaka wa 78. Kufikia saa hii sisi wakazi ambao tumezaliwa hapa settlement scheme ya Mtepeni hatujui tutaenda nchi gani, na sisi tunajua Kenya ndo nchi yetu.
Saa hii hatuna amani, tunakaa msituni, watoto wetu hatujui watafanya nini, si wenyewe hatujui tutafanya nini. Tuko na shida saa hii, hatuna makao, hatuna mahali kwa kukaa.
Aidha, Victor Katana, mbunge Ken Chonga na kamishna wa polisi Victor Kamindei wamekana madai haya wakisema kuwa wapo wanaodai kumiliki ardhi ile na kuzua vurugu. Hii ni baada ya familia moja kujitokeza na kusema kuwa inamiliki ardhi ile.
Sasa hivi kuna shamba hapo jirani pia wameingilia, wako hapo, na shamba ingine wameenda hapo. So these are professional squatters, ni watu ambao wanakuja na kuna watu ambao wako nyuma yao, na sisi kulingana na mbunge wetu Mheshimiwa Ken Chonga aliahidi kwamba ataweza kulinda mali ya watu na atahakikisha kwamba watu wanapata haki yao.
Kuna wengine wamekufa tukazika pale, mimi nikiangaza sina jua hapo, najua pale pale ndo nyumbani. Nashangaa saa hii kuna vijana wamekuja from nowhere, wanasema ile shamba ni lao. Wamekuja wakaingia na mapanga na marungu, wakatufukuza, wakatuvunjia manyumba, wakachoma nyumba. Sasa hii mpaka sare za watoto wa shule hakuna, zimechomwa kwa sababu hao vijana.
Wakazi hawa wakitaka serikali kuingilia kati na kutatua mgogoro huo ambao umekuwa ukiendelea kwa muda mrefu sasa, huku kamishna wa kaunti akidai kuwa mizozo ya ardhi Kilifi imekuwa ikikita mizizi na kuapa kukabiliana na swala hilo.
Na rais, tunakuomba ya kwamba wale viongozi ambao tulichagua, ikiwa sisi pia sisi tuliwachagua, wawe watatusomea swala letu hili na watapatia kipaumbele.
They can take this to the nearest bank. Under the leadership of Honorable Ken Chonga, we will not support hooliganism, will not support land cartelism, and also will not support land grabbing within our area.
Mary Kyalo, Undugu TV.